Tunawanyima watu furaha kwa sababu michezo haifanyiki. Hatufanyi michezo. Kama nilivyosema wakati wa kukagua timu pale kwamba michezo ni furaha, michezo ni afya, lakini michezo ni ajira. Tumeshuhudia timu mbili zinacheza mpira mzuri. Utafikiri ni timu za daraja la kwanza au ligi kuu. Hongereni sana wachezaji. Mimi nawapongeza sana. Lakini kama mnavyojua kwamba tuna timu yetu kubwa hapa inaitwa Gunners, mnaijua? Mimi nilikuwa nafikiri hivi tukichagua watu 11 hapa hawezi wakawakilisha Gunners. Nimemwambia na yule kocha wetu wa Gunners aje hapa. Nafikiri wako hapa, walikuwa wanawaangalia. Lakini nimeona karibu wachezaji wote mnafaa kuchezea kwenye timu yetu ya Gunners. Kwa hiyo upo uwezekano baadaye tukabadilisha mtazamo. Badala ya kuwa na wachezaji unaajiri kutoka nje ya mkoa, kumbe wapo hapa hapa Ihumwa. Kwa hiyo utakapofuatwa au siku tukawaambia njoo utupe mazoezi, usikatae. Na wiki ijayo nitawaambia tu tucheze mechi Gunners na nyie hapo. Nyie muunde timu moja, timu ya pamoja, tucheze mechi na Gunners. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi ambao mmeandaa mashindano haya. Mashindano haya ni mazuri. Kwanza mmewafanya vijana wote wawe kwa pamoja, waache shughuli zingine. Wewe unafikiri wote hawa kusingekuwa na michezo leo wangekuwa wapi? Wangekuwa wanafanya nini? Wangekuwa wanafanya nini hao watu wote hao? Lazima watakuwa wanafanya mambo mengine. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa serikali, viongozi wa chama, at least chochote. Nimeona watu wawili ambao wameniimpress sana. Labda ngoja niangalie. Nimeona vijana kama wawili hivi. Kwa macho yangu mimi, nimeona wawili. Kijana wa Ndachi namba 16 yuko wapi? Sima wajua. Ndachi. Hebu simama juu. Alafu kijiweni yule amevaa namba 11 nafikiri ni alikuwa anacheza winga. Winga ni nani? Sasa hawa mimi naomba niwape zawadi yangu. Mimi nawapa zawadi yangu. Nawapa hela yangu bwana. Leo mkale kuku leo. Hakuna cha bure bwana.
Afande, tunashukuru sana, tunashukuru sana.